Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online. Na leo hii niko na fashion mkubwa sana kutokea USA na tutaenda kumuulizia ameanzaje kufanya kazi yake ya fashion na mambo yake yakoje hapo USA. Vipi hali ndugu yangu?
Mambo poa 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 kaka, ni aje?
Fresh sana, fresh sana. Watu wanapenda kukufahamu, jina lako unaitwa nani, unatokea wapi ili watu wafahamu zaidi.
Ya, mi kwa majina naitwa John Bin Kasongo almaarufu kama Mr. PD, Diversity Pride.
Oh, wow, Mr. PD. Mr. PD, mimi kwanza nikupe hongera kwa tunzo yako ambayo ulichukua ile ya Wakenya.
Yeah.
Inaitwa tuzo gani ile?
Ile inaitwa Maranatha Award, they do global. So wanafanya global, wanaendaga Canada, hapa USA, wanaenda yani sehemu tofauti tofauti, Tanzania, sijui Australia, UK. Yeah.
Wow, hongera sana. Na kipengele gani ambacho ulipata ile tunzo?
Mimi kipengele ambacho nimepata ilikuwa ni Fashion Influencer of 2020. Maana yeah.
Na kipindi ambacho alikupatia hiyo tunzo ulijisikiaje wewe mwenyewe?
Mwanangu nijisikia vizuri sana. Unajua tuzo ni tuzo bwana. Tuzo is like, unajua tuzo inampa mtu heshima sana. Tuzo inampaga mtu heshima sana tena sana. Kwa hiyo to be honestly ni kitu ambacho kilinijengea like value, kinipa value fulani ya yani kimenijengea heshima sana. Yani nimejisikia niko vizuri, imenipa moyo kusema kwamba do not give up kwa actually nimejisikia vizuri kifupi kabisa.
Ndio. Ndio.
Yani wow.
Na ile ni tuzo kubwa kabisa, Maranatha Award ni tuzo kubwa sana tena sana tena sana. Na pia ilikuwaje hadi wakuchague wewe uko USA na tuzo zinafanyika hapo Kenya na watu wa, yani ilikuwaje wewe kupata ile tuzo? Kwa sababu kuna shiriki watu wakubwa sana wakina, yani watu wakubwa sana wale waimbaji wa injili kutokea Tanzania, unaona wewe ilikuwaje hadi ukajumuika kwa zile tuzo kubwa kubwa?
Yeah, unajua siku zote unajua mitandao inatupelekaga sana.
Ndio.
Unaweza ukawa uko kuna mtandao, Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat, ukaweka kitu ukafikiri kwamba hakuna watu wanakutizama, kumbe kinyuma nyuma kule kuna watu wanakufuatilia, wanasema da, huyu jamaa vipi nini na nini, unajua ile kuinspire watu.
Ndio. Ndio.
Yeah, so yani it's like majamaa nilikuwa tu niko home siku moja nini, natoka zangu shule nini, najiandaa kwenda kazi, si unajua tena maisha.
Ndio.
Nikaona text message, DM kabisa, wanani DM wakasema, oh, vipi poa, ya tunapenda nani fashion zako nini zako outfit, unapendeza vizuri sana, unavaa vizuri, kwa hiyo inaweza ikawa vizuri tukafanya kazi na wewe tukakuweka kwenye kipengele chetu nini na nini.
Ndio.
Kwa hiyo kawania huko, piga kampeni ya tuzo zako, baadaye ukiwin una win. Nikasema fresh kwa sababu wanafanya international, so majamaa walikuwa wanafanya, ilikuwa ni Maranatha Award in American.
Ndio.
So yeah, na unajua kipindi cha 2020 ilikuwa ni kipindi cha corona, ilikuwa iko like vibaya sana, kesi zilikuwa nyingi sana, watu wanakufa, watu walikuwa lockdown.
Ndio. Ndio.
So hawakujaga kipindi hicho, hawakujaga, ile walifanya online. So walifanya online ndio wakanipostia cha kwangu, mimi nikaja huko, lakini normally kabisa ilitakiwa twende tu perform kabisa pale jukwani.
Ndio. Ndio.
Yeah. Walinitazama tu wakanicheki Instagram wakanipenda, baadaye nikasema si mbaya.
Ndio.
Ya, na siku Mungu akasaidia nikawin. So ndio hivyo.
Wow. Wow, turudie kwanza nyuma kidogo, turudie nyuma kidogo kuhusiana na kazi yako ya fashion. Kazi yako ya fashion ulianzaje kabisa hadi ukafika kwenye kazi ya fashion?
Wow, mimi kazi ya fashion kaka, actually mimi sikuwa nasema kwamba nataka niwe fashion.
Ndio. Ndio.
Like sikuwa ni ile nani ile ya nani ya kusema kwamba me I wanna be fashionable, I wanna be this and this.
Ndio.
No. Kitu watu waliona tu ndani yangu, the way I take pictures, the way na pose,
Ndio.
yeah, na pose na take pictures na post Instagram.
Ndio.
Naona comment nyingi sana, na comment kwamba you can be a model. Nakumbuka kulikuwa na anko wangu, mpo wangu, mtoto wa dadangu anaishi huko Iowa, anaitwa Amisi Empero.
Amisi.
Yeah, Amisi. Yeah. Akaja akakomenti kwenye Instagram yangu, uncle, I think fashion is your blood type. Nikasema wow, this is must be good, it must be good actually.
So hakukuwa tena yeye mwenyewe, nikaona comment nyingine inakuja, "Hey, you can be a model."
Ndio.
Akasema, "Wow, I can be a model. Okay." So comment zikakuwa nyingi nyingi za hivyo nini na nini, zikaja zikakuwa nyingi nyingi sana. Mwisho wa siku nikasema, okay, kama ni hivyo basi haina noma, let me just take this as my career.
Ndio.
So nikawa na take videos, I mean nikawa na take pictures, naweka kwenye Instagram, na post, na post the way na post nini, picha kali.
Ndio.
Yeah, na hapo hapo ndo ufashion wangu ulianza, na hasa hasa kabisa vile nilipopata tunzo, wale wajamaa kuni DM wakaniuliza, wakasema tunapenda, tunataka tufanye kazi na wewe.
Ndio.
Nikasema fresh, haina noma, kwa hiyo let's just go. So ni hapo hapo ndo safari ya umodo wangu ulianzia mpaka sasa hivi ni mimi hapo.
Oh, wow. Na pia mimi kabisa, mimi ni mshabiki wako mkubwa sana kupitia mambo ya fashion. Sometimes na mimi nikipenda kutokeleza kidogo kutangaza nini, napiga kwanza, naangalia kwanza kwa yako nani Instagram pale, nachukua hata kamudo kadogo na mimi natoanga hivyo hivyo. Sasa naulizia, mafanikio yamekuwa mengi zaidi sana kwa muda mdogo, kwa muda mchache. Umeanza tu yani ufashion na mafanikio yamekuwa mengi sana, tunzo nini, kugombania tunzo nyingi nyingi. Yani siri ni nini zaidi sana hadi mafanikio yakuwe zaidi sana hivyo kwako?
Nafikiri unajua kila kitu ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, na kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ana kila kitu chetu hapa kwenye kiganja chake kwa mkono, unaona.
Ndio.
So Mwenyezi Mungu ana maisha yetu kabisa kwenye mkono wake. Kwa hiyo kifupi tu ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye anajua wapi tulitoka na wapi tunaelekea.
Ndio.
So yani na siri ya mafanikio ni kushukuru Mungu kwanza, na cha pili ni kumheshimu kila mtu. Unajua heshima ni kitu kikubwa sana, unajua.
Ndio.
Na cha tatu ni kuwa mbunifu katika mavazi, kuwa mbunifu katika picha, kuwa mbunifu katika yani vyovyote vile kwenye entertainment.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana watu wanatu DM, wanasemaga kwamba wanakuwa wanatutafuta, wanatupa zile connection nini na nini za kusema kwamba tufanye kazi. Kwa hiyo mafanikio, siri ya mafanikio ni kifupi tu ni tunajituma na tunamheshimu kila mtu na baraka za Mwenyezi Mungu ziko juu yetu.
Ndio. Wow. Ah, vizuri sana, vizuri sana. Na pia mtu kama modo, mtu kama anapenda kuingia kwenye umodo, akuwe fashionable. Anaweza shikilia vitu gani na mtu kwa fashion anaweza kuwa mtu gani zaidi sana hadi akuwe kwa fashion kama wewe, unagombania kila tunzo unachukua. Anaweza fanyeje ili awe kama wewe au ili awe kama fashion?
What I can say, kwanza awe mbunifu.
Ndio.
No, kwanza cha kwanza awe msafi, cha kwanza awe msafi.
Ndio.
Cha pili awe mbunifu, cha tatu mheshimu kila mtu. Ya asijichukulie poa, ajichukulie iko poa, asijichukulie iko poa, sorry, ajichukulie iko fresh, ajiamini, na kwa kujiamini kwake ndio kutamsababishia yeye kupata connection nyingi sana na kupata vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamsaidia kwenye career yake.
Ndio. Ndio. Oh, wow, vizuri sana Mr. PD. Unaweza ambia watu nini kuhusiana na ya watu ambao wenyewe wanaendelea kukusupport kuhusiana na kazi yako? Hii ni muda wako sahihi wa kuambia watu ambao wenyewe wanakufuatilia kwenye fashion zako, uwaambie kuhusiana na kazi zako na zinaendaje, na una brand kubwa, najua una brand kubwa, una nguo sasa hivi unatoa nguo kabisa, yani unaweza ambia watu nini kuhusiana na brand yako na inaitwaje zaidi sana, na wakizipata wanaweza tafutaje ili wakupate?
Yeah. So mi brand yangu kwanza, like I said, brand yangu inaitwa PD, as maarufu kama PD.
Ndio.
So kiurefu ni Diversity Pride, kama unavyoona t-shirt nimevalia hapa. Huu mduara hapa, kama unavyoona huu mduara kuna matoni matoni, hao ni watu wameshikana mikono.
Ndio. Ndio.
Yaani watu tofauti tofauti wameshikana mikono hapa. So haijalishi mzungu au mweusi, haijalishi mchina, haijalishi sijui mwafrican, vitu kama hivyo. Kwa hiyo diversity ni kama utofauti ndio inamaanisha, na pride ni yani kujivunia, yani I'm proud, najivunia kuwa mimi.
Ndio.
Kaka Benja anajivunia yeye kuwa kama yeye, kwa sababu wewe juu uko tofauti kivyako vyako, hauko kama yule. Kwa hiyo unajivunia kuwa kama wewe, na ile ndo proud yako.
Ndio.
I'm proud for who I am right now. I'm proud for, you know, I'm proud for who you are, vitu kama hivi. So maana nilileta idea ya kusema kwamba Mtu inabidi ujikubali cha kwanza.
Ndio.
Sikia, inabidi ujiamini kivyovyote vile.
Ndio.
Usikubali mtu mmoja akudharau, usikubali mtu akushushie heshima yako kwa sababu uko tofauti.
Ndio. Ndio.
Na usikubali kuendeshwa na mtu, maana wewe ni wewe na yule ni yule. Kwa hiyo ndo main idea ya hii nani brand yangu. Na kivile tena ni culture, unajua ni kitu kama kina base sana kwa culture.
Ndio.
Unajua culture ndio hivyo, culture is like diversity. Niko Mbembe, sijui yule kwa iko nani. Kwa hiyo culture is tofauti.
Ndio.
That's diversity. Unasikia, yeah. So na kingine ni kwamba mimi napenda sana kuvaa, niko fashion, niko model, napenda kuvaa sana, napenda kupendeza na napenda kuwa msafi. Kwa hiyo mpaka vyote hivyo ndio vimeni inspire mimi kuanzisha brand ya nguo ili niache legacy, niwe na legacy ya kusema kwamba maybe nikifariki wanasema John alikuwa na hivi na hivi. So it's all about legacy man, ubunifu sana na vile vile kutafuta pesa. Unajua bado si vijana wadogo, tunatakiwa tutafute pesa kweli, maana huu ndio muda kabisa kwa kusaka pesa, you understand?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona, yeah, huu ndio muda wa kutafuta pesa vizuri sana, na ili mwisho wa siku tukifikisha miaka mida, I mean miaka sijui 40 huko na nini na nini, maybe tunaweza tukawa fresh, maisha yakawa vizuri na watoto wetu wakaishi vizuri kupitia ubunifu wetu na kadhalika.
Ndio. Oh, wow, vizuri sana, vizuri sana. Sasa wakipenda kuipata t-shirt au nguo zako, brand yako, wanaweza fanyeje ili kuzipata nguo zako?
Yeah, kupata t-shirt zangu, I'm sorry. Kupata t-shirt zangu mimi ni kitu rahisi sana. Kitu rahisi sana kupata t-shirt zangu. Kitu rahisi sana, unaweza ukani DM. What? I'm sorry.
It's okay.
Yeah, unaweza ukani DM.
Ndio. Tuko na PD kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Naendeleeni kufuatilia interview yetu na PD. Anazungumzia kuhusu brand yake sasa hivi ya nguo, na pia ni brand kubwa kabisa. Hata mimi natamani sana kuwa na nguo kama ya PD hapa. Ni nguo kubwa sana na ni nguo nzuri kabisa. Naomba sana ndugu zangu msikose kusubscribe na kulike na kucomment kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Na leo hii tuko na PD Fashionable kutokea USA. Anafanya vizuri sana. Tukumbuke kabisa ashawahi kuchukua tunzo ya Marnata Tunzo, yani ya awards. Ilikuwa tunzo kubwa kabisa, ninakuwa tunzo kubwa. Na sasa hivi tuko na PD kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Msikose kusubscribe na kulike na kucomment.
Sorry.
Yeah, PD.
Yes.
Yeah, tunaulizia tu kuhusiana na kazi yako tu na kazi zako za ubinafsi. Kama uko free, yani unawezaje ku maintain kazi yako ya fashion? Tunajua wewe ni mwanafunzi sasa hivi unasoma, na pia yani nakuzisha brand yako, yani una maintain vitu vyote hivyo, yani kiaje zaidi sana? Unapataje muda?
Yeah. Unajua nikwambie kitu kimoja kaka.
Ndio.
Akili ndo mali siku zote.
Wow. Hiyo kweli.
You know?
Yeah.
Yeah, akili ndo mali. Kwa nini nasema hivi akili ndo mali? Na mtu kuwa machua, ina maana mtu ashakomaa, anajua jinsi gani ya kujiendesha, jinsi gani ya kujimanage yeye kama yeye, jinsi gani ya kupanga maisha yake yatakuwaje kwenye siku zinazokuja mbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ya kikubwa sana ni na maintain, ndio nasoma. Huu ni mwaka wangu wa tatu, niko university, nataka nimalize.
Wow.
Ya, na kingine yani ni kujipanga tu, kila kitu ni kujipanga.
Ndio.
So hizi sikwambia mtu nina brand yangu, ndio nafanya biashara, naenda shule, nafanya kazi pia, na pia niko nafanya manage service. Niko na mwanamuziki wangu anaimba nyimbo za Injili, anaitwa Godfrey.
Marriage. Girlfriend?
Godfrey anaimba nyimbo za Injili. Siku za mbele hapo atatoa albamu yake.
Wow.
Albamu ishakuwa tayari kabisa, ipo kabisa. Ukienda Instagram yangu pale nimeweka status ya hizo nyimbo ni nyimbo kadhaa kabisa, nyimbo nyingi sana.
Ndio.
Na siku za mbele, I mean, mwezi wa 10 hivi, mwezi wa ngapi?
Ndio.
Wa 10 Mwezi wa 11.
Ya mwezi wa 10.
Mwezi wa 11 tarehe bado haijakuwa vizuri vizuri. Tutaweza kufanya mambo vizuri sana ya uzinduzi wa albamu. Kwa hiyo ya kila kitu ni kujipanga na jinsi gani ya kuendesha muda wako. Mimi ni mtu naheshimu sana muda, naheshimu sana muda na naheshimu sana kazi zangu.
Ndio.
Maana mimi na ndoto ya makuu, na ndoto ya kufanya makuu, na ndoto ya kufika mbali. Na ndio maana mimi huwa nasapotigi kila mtu ambaye naona kitu ambacho anachofanya ni kitu kizuri na mbeleni kinaweza ikaleta nani matunda fulani.
Ndio.
Ndio maana mimi nakuwa napenda sana kusapotigi sana watu na yani mimi napenda sana maendeleo kifupi, mimi mwana maendeleo. Ndio maana najikita huko, mimi entertainment it's me iko kwangu sana. Kwa hiyo ndio hivyo kaka, kifupi.
Oh, asante sana, asante sana.
Yeah.
Na utawaambia watu nini kupitia Kaka Benja TV? Neno lako la mwisho kabisa. Mashabiki wako wanao kuangalia kupitia Kaka Benja TV utawaambia nini na utawaambia nini kuhusiana na Kaka Benja TV?
Kaka Benja TV, I tell you what, watu, nawaambia nini watu wangu, watu wetu, you know? Kaka Benja TV ni mtu mzuri sana, mtu poa, namjua toka mbali sana, tumetoka mbali actually, mwenyewe anajua hilo.
Ndio. Yeah.
So make sure waende YouTube, wa subscribe YouTube channel Kaka Benja TV, na pia wa comment, na supportiane. Unajua support ndio kitu kikubwa sana.
Ndio.
Support ndio inasababishaga watu kufika mbali, na hizi TV tuko nazo nini ndio zinasababishaga watu wanafika mbali, maana entertainment TV ni kama promotion, ina promote mtu, ina promote wewe.
Ndio. Ndio. Promotion.
Kwa hiyo ni vizuri tukasaidizana mbele kwa mbele, you know, it's all about love man.
Wow.
Kwa hiyo ndio hivyo, nendeni subscribe everything and ukuwe wa kwanza kupata hiyo notification ya Kaka Benja TV. One love.
Wow. Wow, asante sana Mr.
Yeah.
PD, na nilishukuru sana kwa sababu huu ni muda mwafaka kabisa kutumika na wewe interview. Nilikutafuta tafuta sana lakini ulikuwa uko busy.
Yeah.
Lakini nashukuru sana kwa muda wako wa leo, na pia tu watu wasikose kusubscribe na kulike na kucomment kwenye TV yetu ipendwa, na pia msikose kufollow Instagram ya PD.
Muda.
Anaitwa John, msikose kuifollow, na pia msikose kufollow TV yetu pia ya Kaka Benja TV, Instagram, Twitter tunaitwa Kaka Benja TV. Chao chao.